Wa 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 wa. My fans. Unajua hapa YouTube kumechemuka. Kimechemuka. Kimechemuka. Nikienda huku Baba Kafue, Mama Kafue amefaint. Ukikuja huku naona picha zingine sielewi. Kwanza hiyo sanduku tatu na huyu ofisa yuko hapo na huyu Caleb. What's really happening? Ama hiyo ni what hiyo thumbnail. Hiyo thumbnail imeona. What's going on here? Okay, najua wengine wanasema ni Caleb, but Caleb hana uwezo ya kukidnap mtu. Kwanza hana communication kabisa. Because wakati Alfoga watoto wake walikuwa wanapotea na bibi yake, walikuwa na Caleb. Si not that namtetea, lakini sometimes it's good to speak the reality. Caleb hana uwezo ya kucommunicate na watu wa kidnap familia ya Alfoga. Hana. Hata nikipiga tarubini vizuri, sio hata huyu madamu huyu fake KDF, sio yeye. Hii kitu imetoka mbali. Hii imetoka mbali. Wacha nikwambie ukweli. Hii imetoka mbali. Huyu ni mtu ambayo alikuwa anatafuta Alfoga from tangu wakuwe na Zuka. Unakumbuka kuna kitu nilisikia kama fununu fununu hivi, mambo ya Zuka, mambo ya Zuka alikula pesa ya mtu mwingine, akete ilikuwa ng'ambo, sijui Italy, vitu kama hizo, sijui ni mzungu, sijui sio, sijui ni Mkikuyu, I don't know. Unajua hii kitu imetoka mbali. According to the way I think about it, ni kama ni huyo ndiye ameorganize hii yote. Let me tell you the reality now. Now I'm here to speak the reality. Yale nilikuwa nasema, nilikuwa najaribu kuchimba chimba kidogo, lakini na sijasema hii useme sasa hii this is the final decision you might think about. No, this is not the final. You can also tell me through comment there, comments. Wewe unaweza fikiria ni nani? Because ukisema Caleb is big no. Manake wale walikuwa na haja kuua wale watu, sio hata kuwawacha, kumuua, kuwaua kabisa. Manake sijui kama ni hawa watoto ni wa Alfoga real, yani ya, ni wake. Na inasemekana in those past videos ya kwamba Alfoga, ya kwamba Azuka alikuwa na jamaa mwingine na alikula pesa yake. Maybe alikuwa amemwacha tu, anakuwa anamtime tu. Ni mtu ambayo amefuatilia Alfoga kwa muda mrefu, mahali anaishi, mahali anakaa, mahali kitu kingine anafanya, anawacha bibi yake saa ngapi na ako saa ngapi, na kuna namba ya Zuka, amemtrack akakuja akamkidnap. Hata hiyo gari unaona hiyo gari very expensive car. Hiyo gari imekuja kushikana. Wale walikuwa na nia ya kuua wale watu wote. That's what I know. Na mimi sitaki nikuwe na bad attitude. Naombea Alfoga si was filamu yake asikufe. Please, please, please Mungu, Mungu wangu. Aki Mungu alinde hao watu. Mungu alinde hao watu. Yule mama hana hata makosa. Amefanya nini? Kama alikuwa na yule jamaa, ilikuwa inasemekana amekula pesa yake. Kwani nyinyi wanaume mko aje? Wewe umechukua pesa yako ukapea mwanamke. Unajua wanawake are very funny. Let me tell you now the man ndio mnione vizuri. Wanawake are very funny. Sio wote, lakini wengine are very funny. You can find out that mtu ako na boyfriend ama a boyfriend, let's just say a boyfriend. Anaweza kuwa hata wanawake tano, wanaume tano. Mmoja amependa tu, amependa hata hakuna kitu anampea. Hakuna kitu huyu mwanaume anampea. Amempenda tu kutoka kwa roho yake. Like Azuka. Azuka love Alfoga from her heart. Lakini unajua unaweza pata tena mwanamke ako tu na yule kama sponsor yake tu. Huyu anampea tu pesa. Lakini hakupendi, amependa pesa yako. Hajakupenda kutoka kwa roho yako. Ile upendo ya Mama Joina. Mama Joina unajua amependa Baba Joina kwa roho ya kutoka kwa roho yake. Akwe hana pesa, Akuwe ako na pesa, akuwe mgonjwa, akuwe mwenda wazimu, akuwe hawana nyumba kwao, akuwe nini, akuwe mama yake ni kiwete, akuwe mama yake nakaa aje, amempenda hivyo hivyo. Lakini kuna wengine amekupenda tu karibu na wewe, wakati amependa tu zile mali zako. Lakini ile ya Zuka, kusema ukweli, kama Zuka alikuwa na yule mwanaume kwanza, sijui amepea sijui what million, sijui what million, alimpenda kwa sababu ya pesa yake. Lakini kuja kwa Alfoga alimpenda kutoka kwa roho yake. So maybe this must be the cause. This must be the cause of everything. Maybe ule jamaa alikuwa anamtafuta tu, anamtafuta tu hadi ile siku atakuwa amefaulu. Sasa naona wengine wanasema, oh, huyu alivaa hivi, alikuwa Caleb. Caleb akona hata akona uwezo hata kukidnap mtu aenda haya gari akuja kidnap mtu. Hakuna. Mimi according to me, mimi bado nimekataa. Unless otherwise you prove me wrong. Because Alfoga also said very well. Wakati bibi yake na mtoto wake alikuwa anapotea, walikuwa na Caleb. So, who is this person? It is Baba Eric? No. Is it the team member of DCI fake, KDF fake? No. According to me. Maybe yes, but no, according to me. Mimi najua yule Azuka aliacha ex-boyfriend, that the causes of everything. Now let me tell you. Yes. Who is this person? Sorry. Oh, sorry, sorry fans for that inconvenience. Hiyo ni just someone. Okay, let not talk too much about it. So mimi according to me nafikiria ni hiyo ndio causes. That's the causes of everything. Because alafu nyinyi nataka nimfafanulie hapa. Hiyo sanduku nimeona na hizo sanduku mbili ndogo ni za nini? Hawa watu wamekufa ama wako hai? Manake hao wametisha hiyo pesa ni wale wamejua Alfoga kabisa. Amejua in and out. Na Alfoga amelia sana. Mimi karibu nikimbie bwana. Amelia mwanaume analia kama mtoto, amelia, anasikia uchungu. So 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 much painful. Anaomba Alfoga asiluzu watoto wa familia yake. Please let's pray for Alfoga. You know, sasa wengine they're very happy kwa sababu Alfoga is going through. Kuna wengine kamati wale kamati ya roho chafu. Now they're very very happy because Alfoga is going through a lot. Nimekemea hiyo kitu katika jina la Yesu. Please, let's pray for Alfoga Classic TV. Isikuwe venye nafikiria. Mungu atetea watu. Wale watoto wadogo, they are innocent. Hayafanya lolote. Alfoga, Mungu akikujalia umepata watu wako. Hakikisha watu wako kuwe na security. Please, wakuwe na security because mimi hii nasema kwa kila mtu ambaye anafanya loyalty test. Ukuwe na security mahali popote mnatembea, mahali popote mnalala. Make sure mko na security ya kutosha. Ala Alfoga, kuwa careful. Be very careful. Don't trust anyone. Subscribe.